Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia riwaya ya Nguu za Jadi, muhutasari wa sura ya tatu. Sura hii inaanza kwa kuonyesha umaarufu wa Waketwa ambao unatokana na bidii zao kazini tangu jadi. Aidha, wao ni wajasiriamali hodari ambao wamejichumia kipato halali, ila wana malalamiko kutokana na ukosefu wa ajira katika muhula wa pili wa utawala wa Mtemi Lesulia. Wanabaguliwa na hata kutopewa kazi hata kama wamehitimu. Kazi hizi wanapewa Wakule ambao hawajahitimu. Athari za kuajiriwa kwa watu wasiohitimu kazini zikaanza kuonekana. Ndege zikaangushwa na marubani wasiohitimu, huku manahodha wakipasua vyombo na elimu kufifia, kwani walimu wasiohitimu waliajiriwa. Hata wanawake Waketwa waliolewa na Wakule na kupata ajira wanafutwa kwa vijisababu visivyokuwa na mashiko wakiguduliwa. Ufisadi, ubinafsi na ukosefu wa maadili vikashamiri katika nchi ya Matuo. Waliokuwa uongozini hasa ama wengi Wakule wakaanza kufisidi misitu. Kiangazi kikaanza kuwapiga kwa ukosefu wa mvua na mabadiliko ya misimu, huku njaa ikibisha hodi. Misitu ilipoisha wakaingilia mchanga na uchimbaji wa mawe. Athari za haya yote zikawa ni mandhari ya nchi yaliyotisha na kusikitisha. Nchi ya Matuo ikawa na ujadi mpya wa ukosefu wa maadili, ujuzi na maarifa. Taaluma hazikutambuliwa tena. Ujadi huu mpya ukagawa wananchi katika makundi mawili hasimu, walala hoi na walala heri. Mangwasha anazidi kukaza kamba na kufanya kazi yake ya uhazili kwa bidii. Kamwe hakutaka kutamauka na kulaza damu hata kazi zilipomzidia bila nyongeza ya kipato. Anakereka anapoona vijana wakijikusanya mjini bila shughuli maalum ya kufanya baada yao kukosa ajira. Vibaka nao wakawa wanasubiri kuzuke funjo kule mjini ili wapate fursa ya kupora maduka au kunyang'anya watu mali zao. Mangwasha anasononeshwa sana na wasichana wanaozunguka barabara za mji wakiwa na vitoto vichanga na kuomba msaada. Akaona kizazi cha usoni kikididimia. Lonare, kiongozi wa Waketwa, ni mwenye maono na siasa komavu, ila anakabiliwa na pigamizi chungu furika kutoka Lonare anakabiliwa na pigamizi chungu zima katika azma yake ya kutwaa uongozi wa nchi. Kila mara anashauri Mangwasha kuwasamehe wanaomdhulumu hasa kazini na kumkumbusha kwamba haki huinua nchi yoyote ile. Lonare ni mfanyabiashara tajika katika sekta ya usafiri. Kutokana na msimamo wake wa kisiasa, anahangaishwa sana na utawala Mtemi Lesulia katika biashara hiyo. Anadhamini sana Mangwasha kutokana na ujasiri wake na kila anapopitia kazini anamtia shime kufanya kazi kwa bidii bila ubaguzi. Lonare aliwalea wanawe watatu peke yake baada ya mkewe kuaga dunia. Anadhamini sana elimu ya mtoto wa kike katika kuikomboa nchi yake. Tunajuzwa kuhusu matajiri viongozi ambao wanaishi katika mtaa wa majuu mjini Taria. Tunajuzwa kuwa walishiba ubinafsi na ubaguzi. Wanamiliki biashara na pato la nchi. Mabwenyenye hawa wakawa wanahujumu uchumi wa nchi kutokana na sera na utawala mbaya wa Mtemi Lesulia. Lonare anataka kunusuru nchi yake ila anakabiliwa na hatari chungu zima. Mtemi Lesulia na Sagilu wanafanya kila jitihada kumwangamiza Lonare kwani wanahusudu umaarufu wake, ila ananusurika kutokana na busara yake. Katika nchi ya Matuo kuna vyama viwili vya kisiasa, chama cha mamlaka kinachoongozwa na Mtemi Lesulia na chama cha ushirika kinachoongozwa na Lonare. Wawili hawa Wanatoka katika jamii tofauti na hawapikiki katika chungu kimoja. Na wananchi wa Matuo wanaridhika kuwa na vyama hivi viwili tu na hakuna mwenye ari ya kuunda chama kingine. Vyama hivi kwa kiasi kikubwa vinazua ubaguzi na ukabila, kwani kila chama kinapania kuvutia wanachama zaidi kutoka katika jamii fulani. Tunajuzwa kuwa mara majira ya kupiga kura yanapowadia, kuwania kiti cha mtemi kwa Lonare kunawatia tumbo joto wapinzani wake kutokana na umaarufu wake. Anaendeleza kampeni zake akisubiri uteuzi, japo anajua kwamba ni kibarua kigumu. Eneo bunge la Matango nalo limevutia wagombea wawili mahasimu, Sagilu wa chama cha mamlaka na rafikiye mkuu wa Lesulia na Mwamba, kisha mwanasheria maarufu ambaye ni wa chama cha ushirika. Mazungumzo baina ya Mangwasha na Lonare yanafichua kwamba kuna njama ya kuwatimua Waketwa kutoka eneo la Matango. Hii ni kufuata vijikaratasi vilivyokuwa vimesambazwa eneo hilo hapo awali. Lonare anajua wazi kwamba wingi wa Waketwa katika eneo la Matango unamtia kiwewe mtemi na wafuasi wake uteuzi unapokaribia. Mkutano wa mkuu wa mji wa Taria na machifu wote unafanywa faraghani. Siri za mkutano huo zinafichuka pale ambapo Mangwasha anapata kusikia majadiliano baina ya Chifu Mshabaha na watu wengine watano waliokuja ofisini pindi tu baada ya kikao hicho. Lonare anakiri kwamba alikuwa na habari kuhusu njama kutoka kwa majasusi wake. Alikuwa amekaa kimya kutathmini hali ilivyokuwa na alikuwa na mbinu za kumzima Lonare na utawala wake. Mangwasha anamtahadharisha asijitie matatani katika kujaribu kuzima njama hiyo. Kipato finyu cha Mangwasha kimemfanya asiweze kukimu mahitaji yote ya wanawe ya kimsingi. Anashindwa hata kuwanunulia sare za shule zilizochakaa. Anajaribu kupekua mabegini, masandukuni na mikobani kuona iwapo kwa bahati kunaweza kuwa na pesa zilizosahaulika humo. Akiwa katika hali hii, Sagilu akaingia bila kutarajiwa. Anamsikitikia Mangwasha kutokana na masaibu yake ambayo sasa yanadhihirika kwa Mangwasha. Alipoacha bahasha iliyojaa pesa mezani, Mangwasha anaichukua na kumrushia huku noti mpya za shilingi 1,000 zikipeperuka hewani. Mangwasha anaziduliwa kutoka usingizini na ndoto ya kutisha. Katika ndoto aliona akifukuzwa na jinyama la ajabu. Lilikuwa likitoa sauti ya ajabu, na kila lilipofungua kinywa zilitoka noti mpya za shilingi 1,000. Mbio za Mangwasha za kutorokea jinyama hilo zilikuwa zikikatizwa na nguvu asizozielewa. Mbele yake pia aliuona moto uliokuwa ukiwaka bila kufuka moshi. Ndoto inakatika pale anapoligoga lile jinyama na likaanguka chini kugaagaa kwa uchungu. Hakuweza kulala tena na ndipo ghafla alisikia mayowe ya wanaume na wanawake huko nje. Alipoangalia dirishani akaona moto mkubwa uliokuwa ukiteketeza mtaa mzima wa Matango. Hapo akakumbuka kauli ya Chifu Mshabaha.